Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Wakati mwingine tuambiane tu ukweli, wakati mwingine wale ambao wanafanya kura za William Ruto zile kidogo ambazo angepata zinaendelea kupungua ni wale viongozi ambao wanamzingira. Let the truth be told. Mfano, zile kura kidogo ambazo William Ruto angepata kutoka Mlima Kenya kama ni 2000 uchaguzi ujao, wale ambao wanafanya zinapungua zinafika hata 1500 ni wale viongozi ambao wanamzingira Rais William Ruto, tukianzia mawaziri, wabunge na viongozi wengine wale ambao wanampigia kampeni eneo la mlima. Sasa leo siku ya Alhamisi tarehe 6 Agasti mwaka 2026, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku, ambaye siku hizi nimegundua kwamba wana Mlima Kenya mnamuita kwamba yeye ni waziri wa kuni, CS Firegood alikimbizwa huyu sasa CS Firegood alikimbizwa kutoka Kiritiri Market Embu, mahala ambapo amekuwa akituambia kwamba pale ni nyumbani kwake, kwa sababu anatoka upande wa Mbeere North. Huko amekuwa akisema kwamba ni nyumbani kwake, na huyu Geoffrey Ruku amekuwa akisema kwamba angetaka mlima iweze kugawanywa iwe pande mbili, mlima Kenya Mashariki na mlima Kenya Magharibi. Yeye wabaki na Kindiki upande wa mlima Kenya Mashariki. Sasa mimi nikashangaa kipindi ambapo wananchi wa Kiritiri Market Embu wanamfukuza kama mbwa leo Alhamisi ya tarehe 6 Agasti. Kwani si amekuwa akituambia hapa ni nyumbani kwake? Amekuwa akituambia kwamba Mlima Kenya igawe mara mbili, wabaki na Mlima Kenya Mashariki. Nikafikiri kwamba Mlima Kenya Mashariki basi yeye yuko na uungwaji, kumbe amekuwa akipiga tu domokaya. Ninakuomba uweze kuangalia hii kanda. Bwana Ruku alikuwa ameenda kutembelea watu wa Kiritiri Market kuuza William Ruto, lakini kile ambacho aliweza kukipata, mtazamaji wangu, hataweza kusahau kamwe. Aliimbiwa nyimbo za one term, akaimbiwa nyimbo kwamba aende, wananchi hawataki kumwona. Kindly ninakuomba uweze kusubscribe. Ukisha subscribe, bila shaka ninakuomba vile vile turn on the notification bell. Ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea matukio yetu.
Aende mlima si ya nyanyake. Welcome. Aende, aende. Aende, aende mlima si ya nyanyake. Welcome.
Jambo la kwanza lililofanya waziri huyu Ruku anakimbizwa kama mbwa, anapigiwa kelele kama mtu mwenye hajulikani upande huo wa Embu, ni kwa sababu amekuwa akieneza siasa za uchochezi kupasua mlima iwe pande mbili. Niliona Bwana Ruku amelipa mpaka wazee wengine wamekuja na power saw. Power saw ile ya kupasua mbao, eti sasa wameweka mafuta, eti sasa wanapita pita wakisema kwamba mlima ipasuke iwe pande mbili, tupasue mlima. Those people were sent by Ruku mwenye amefukuzwa kama mbwa.
Tunapasua ukabila, tunapasua ukabila, tunapasua ukabila, ukabila wa Gachagua, tunapasua chuki, chuki ya Gachagua, tunapasua, tunapasua.
Tunataka maendeleo yetu. Tunataka maendeleo yetu. Tunataka gari yetu.
Haya maneno ya Ruku kusema kwamba Mlima Kenya ipasuliwe iwe vipande mbili, eti kwamba Mlima Kenya Mashariki ipee William Ruto kura kwa sababu Mlima Kenya Magharibi imekataa kusikiliza serikali. Eti William Ruto asipoteze kura zote za mlima, eti apate kura kutoka Mlima Kenya Mashariki.
Sisi si wa Kikuyu, sisi ni Waembu, sisi ni Wambeere, sisi ni Wameru. We have a different traditions, custom and culture.
Kelele eneo hili wakisema eneo ya mlima ni fitina, ni ukabila, na sisi tunaambia hiyo fitina unaweka wewe, hata sisi tunaweza weka fitina kama hiyo, kwa sababu haiwezekani ati wakati yale gavana amesema inaendelea, haijawahi endelea wakati ya Kenyatta, haijawahi endelea wakati ya Uhuru na wakati ya Kibaki, ati sasa unatuambia utoe kwa serikali. Hatutatoka ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na ndio maana tunasema tutaweka beacon mahali inaitwa pale Isiolo, tuweke ingine Tonyere, tuweke ingine huko Masinga, tuweke ingine Irangi, tuweke hiyo ingine beacon mahali inaitwa Sagana. Tushike hiyo kona yote, tuseme wale wote wanaishi kwa hii kona ya mlima, wakuwe ni Waembu, wakuwe ni Wameru, wakuwe ni Watharaka, vile vile hata Wakikuyu wale wanaishi huku, wao wanataka tukue na maendeleo kama kona ile ingine ya hii mlima, na tutatoka ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto.
Sasa hayo mambo ya kupasua mlima, mtazamaji wangu, hayajaweza kukaa poa na wananchi wa mlima, kwani wananchi wa mlima wanasema hivi: ukipasua mlima iwe vipande mbili, utakuwa umedhoofisha nguvu ya mlima, utakuwa umepunguza kura za mlima na utakuwa umepunguza kitu ambacho kinaitwa bargaining power ya mlima, utakuwa umedhoofisha mlima. Kwa hivyo wananchi hao wa mlima wanajua Ruku anatumika na serikali. Wananchi hao wa mlima wanajua Ruku ni mouthpiece ya William Ruto kueneza siasa za kupasua mlima ili Mlima Kenya isimame na William Ruto, kwa sababu Mlima Kenya Mashariki ambayo inajumulisha kaunti kama vile Kiambu, Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Laikipia zimekataa kumsikiliza William Ruto. Murang'a zimekataa kumsikiliza William Ruto. Sasa huyu CS Firegood amekuwa akipendekeza kwamba mlima ipasuliwe, ivunjwe, ipasuliwe kabisa, ikuwe vipande mbili, wao wasimame na Rais William Ruto. Na wananchi wa mlima wanasema kwamba sisi tangia kitambo hatujawahi gawanyika, itawezekanaje sasa hivi ndio tunagawanyika? Kwa sababu huyu Ruku anasema eti kwamba Mlima Kenya Magharibi imekuwa ikinyanyasa Mlima Kenya Mashariki. Na mimi nikajiuliza hao, kwa nini? Kipindi ambapo Mwai Kibaki alipokuwa rais alichagua mawaziri kutoka Mlima Kenya Mashariki, sio eti kwamba hakukuwa na wachagua. Kipindi ambapo mtu mwenye anaitwa Jomo ama Uhuru Kenyatta alipokuwa rais, akina Peter Munya walikuwa mawaziri. Sasa walilengwa vipi? Walitengwa vipi?
Akina Kiunjuri kipindi kimoja walikuwa mawaziri. Sasa walitengwa kivipi? Walilengwa kivipi? Kwa hivyo haya mambo ya Ruku kusema kwamba mlima igawe ipasuliwa mara mbili hayajaweza kuwafurahisha wananchi. Ndio maana akafukuzwa kama mbwa. Namba 2, kwa sababu ya siasa zake za kumtusi Riggy G ndizo zimefanya akafukuzwa. Bwana Ruku amekuwa na mazoea ya kumtusi Rigathi Gachagua, ya kuchochea Rigathi Gachagua aweze kuchukiwa.
Ni mwenda wazimu moja ambaye ametoka hapa Wamunyoro. Sisi tunataka kumwambia tukiwa kona hii ya mlima hapa Mbore, shaitani ashindwe, na tutakaribiana na wewe macho kwa macho. Wewe Wamunyoro, tutakabiliana na wewe macho kwa macho, mondo kwa mondo. Wewe mnanielewa jameni? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Huyu mtu aende nyumbani asiende? Akae nyumbani asikae? Si ndio jameni? Kama my directors ndio wengi, kama directors wa kampuni tofauti za taifa letu ya Kenya, wale wengi zaidi ni wa kutoka kwa mlima. Hadi sasa huyu mtu ya Munyoro anatuona sisi tukiwa jinga zaidi, anaamuka na kifua kila siku. Na mimi nataka niwapongeze jameni, watu ya Meru, watu ya Mbore. Wakati ametembea hapa juzi, ameona na masikio, ameona na mdomo, hakuona na macho. Aliangaliwa kama sanamu na watu ya Mbore na watu ya Meru, akaambiwa sema yako, rudi mahali umetoka. Tumekuelewa, tumekujua ati ya kwamba umekuwa unatukulia kwa mfuko kama njugu karanga, sisi watu ya Meru, na hatutakufuata. Hiyo ilionekana juzi. Huwezi pata kiti moja pale Ol Kalou, alafu kila siku ati unapiga kelele kama ile kuku inataga yai moja. UDA na rais amepata viti mingi katika by election. Wewe tulikunyorosha pale Mbeere North, tukakunyorosha sawa sawa, ukaenda mpaka kotini ati kusema tuliiba kura. Koti ikahesabu kura ikakuta hata ilikuwa mingi kuliko ile ambayo tulifanya announcement. Kwa hivyo uache fitina ya kupiga kelele kama kuku ambayo imetaga yai moja. Hiyo ni maneno yenu ya pale Ol Kalou, ikae pale Ol Kalou, hatutaki ienee mahali popote ingine, kwa sababu kiongozi wetu wa taifa ameonyesha maendeleo kona yote ya taifa letu la Kenya.
Watu wa Embu, Meru wanampenda Riggy G. Watu wa Tharaka Nithi wanampenda Riggy G. Sasa kipindi ambapo unatukana Riggy G, unapata kwamba wanamkosea Riggy G. Ndio maana wakamfukuza bwana CS Firegood. Usishangae mbona ninamuita CS Firegood. Watu wa mlima ndio wanamuita hivyo. Ask them. They know why they are calling him CS Firegood. Huyu waziri wa utumishi wa umma. Na mwisho ninafikiri ni kwa sababu wananchi hawataki mtu yeyote mwenye anampigia William Ruto kampeni. Mtu yeyote mwenye anauza William Ruto Mlima Kenya anaonekana kwamba yeye ni msaliti wa jamii. William Ruto alisaliti jamii ya mlima. William Ruto aliondoa Gachagua madarakani. William Ruto hajaweza kutimiza ahadi za kampeni. Sasa wanaona kwamba yeyote mwenye anapigia William Ruto kampeni huyo ni msaliti wa jamii. Kile ambacho CS Ruku amekuwa akikitafuta alikipata leo. Ruku amekuwa akieneza siasa za chuki, kupasua mlima. Na imagine huyo ni waziri. Waziri ambaye anapaswa kuzungumza kwa niaba ya rais, kuunganisha Kenya.
Yeye anataka Kenya iweze kupasuliwa. Sasa unashangaa wanamuita Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila, lakini angalia Ruku, yeye ndio mkabila namba 1. Anataka kupasua mlima Kenya Mashariki na mlima Kenya Magharibi wasielewane. Na ukiona mlima Kenya Mashariki na mlima Kenya Magharibi, they have been intermarrying each other. Intermarriage. Yani kuna mwanaume kutoka Embu ameoa Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Kiambu, na hizo kaunti zingine, Nyandarua na zingine. Kuna mwanaume vile vile kutoka kaunti hizi za Mlima Kenya Magharibi, Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Nyeri, ameoa kutoka Embu, Meru na Tharaka Nithi. They are together. They have been intermarrying each other. Kipindi ambapo nawaambia watengane, basi wewe ndio unaeneza chuki, na ndio maana wakamkimbiza waziri wa kuni CS Firegood Geoffrey Ruku. May God bless you. What can you tell Geoffrey Ruku after he was being chased like a dog, heckled like a, how can I call him? Alifukuzwa na kupigiwa kelele kama chizi. May God bless you.